Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kusoma An-Nafhatu Shadhia fi Lailati al-Hidashariya iliyotungwa na imamu wetu mkubwa, shekhe wa mashekhe zetu Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Alwi Al-Mihdhar, tumependa usiku hunu wa leo wa mfungo 5 Lailat 11 يوم الأحد سنة 1432 tuwaeleze mabwana wakubwa watatu mukhtasari sana. Ilikuwa waelezwe na wanafunzi na baadhi ya walimu, lakini kwa wakati utakuwa mrefu na sitaka tutunge saa kabisa ili tupate faida kwa muda mchache. Na hawa wote tutakao kueleza wamekufa siku hizi hizi. Wa kwanza Al-Habib Al-Muhdhar amekufa tarehe 7 mfungo wa Safar, Al-Habib Umar tarehe 9 wa Safar, Al-Habib Ahmad Badawi tarehe 11 ya Safar. Siku mbili mbili wameafikiana. Miaka ni mingi sana, lakini siku wameafikiana. Kwanza tutamweleza mwenyewe Al-Habib Ahmad Al-Mihdhar. Huu ni mtu mkubwa sana. Babu yake ni katika watu wa Habban. Habban katika mia pwani ya Hadramaut. Alikuwa akiamiliana na baadhi ya mabwana wakubwa wa sehemu za Doan kina Al-Khuraiba. Alipokwenda kufanya biashara na yeye, yule bwana kana mimi sipatikani, nenda darasani, sitowahi kuhudhuria katika dini. Darasa Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Bar Mola Al-Jalajil, sio Mola Al-Guren. Al-Habib Umar Abdurrahman ni wawili, na wengine kwa darasa ya Sheikh Abdullah bin Ahmad bin Sudan, lakini sana ni Umar bin Abdurrahman Mola Al-Jalajil. Akaambia mimi nitakuja darasani lakini kwa sharuti. Sharti ya kwanza aningoje mlangoni yeye mwenye darasa. Sharti ya pili aniweke mahala pake pale asomesha darasa. Sharti ya tatu kile kikombe anachokahawa anipe mimi asinywe yeye. Kwa hiyo mahadhiri wote ni majadhibu. Kila mihdhari, hata hawa wetu hapa wote ni majadhibu. Yule bwana akaenda darasani, alipokwenda akamkuta yule bwana huko mlangoni amngojea. Ahla wa sahla bil mihdhar bi Sheikh Abubakar bin Salim, kamkaribisha. Kaambia katika takia yangu pale mahala pangu. La pili hilo. Eti ni kahawa kile kikombe changu mpeni yeye anywe. Akaba basi sina haja tena ya Habban, mimi nitakuwa kiketi huku Wadi Doan. Akaanza kuria Wadi Doan na akaishi pale. Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Mihdhar ni mjukuu wa Al-Habib Umar Al-Mihdhar. Umar Al-Mihdhar ni wawili. Kuna Umar Al-Mihdhar bin Abdurrahman Saggaf na Umar Al-Mihdhar bin Sheikh Abubakar bin Salim. Hawa Al-Mihdhar wote walikuwa ni Sheikh Abubakar bin Salim. Umar al-Mihdhar bin Sheikh Abdurrahman Saggaf alizaa binti akamzaa Umar al-Mihdhar huyo. Kwa sababu kila Umar al-Mihdhar babu yake ni Umar al-Mihdhar. Na wote walikuwa ni watu wakubwa kabisa. Na Sheikh Abubakar bin Salim haja kuelezwa na nasaba yao haina haja kuelezwa, iko wazi kama jua. Al-Habib Ahmad al-Mihdhar alizaa katika mji wa Rashid. Rashidi katika mii ya Doan Laiman. Doan kuna mbili, kuna Laisar na Laiman. Laiman ndio kwenye wanazuoni wengi sana. Wajomba zake walikuwa ni Ali Bazara wa Sheikh Bazara lana sheikhun wa jad, babu yake kwa upande wa mama. Alizaa katika 1217 na akakulia kwenye ilmu, alisoma ilmu kwa ulama wengi sana. Alikwenda kusoma chuoni na umri wake miaka 6, chuo cha Sheikh Yusuf Banaja Bahrun Nur wa Sheikh Bahrun Nur Yusuf bin Hamad. Huyu katika mawali wakubwa sana. Na kule chuoni kule kisomeshwa na akawa watu waenda kusoma. Na Sheikh Yusuf Banaja alikufa mwaka 783. Alipokwenda kusoma Al-Habib Muhdhar, ule mwalimu akawa ni Qasim susuafu sana na akawa humtia adabu bila sababu. Na ingawa alisoma haraka sana, muda wa mwaka tu alihifadhi Qur'an yote, lakini hakusomeshwa na mwalimu wake yule pale. Mwalimu siku moja zilimremkia akamtia adabu, sio adabu ya kutia mwanafunzi na kijana, mpaka yule kijana akabadilika hali yake akatoka. Alipotoka Sheikh Yusuf ndani ya kaburi akamwita, akamwambia usikimbie chuoni, nitakusomesha mimi.
Wewe utasomeshwa na mimi. Akasomeshwa na yeye, lakini si pale chuoni, mpaka akamaliza Qur'ani. Na baada ya kumaliza Qur'ani, na alikisoma usiku, na akimaliza kusoma hutoka mwangaza wa taa ukampeka mpaka nyumbani, na hizo ni karama. Akaanza kutaka kusoma ilmu, alisoma ilmu na alikwenda Maka, akaketi kwa wanazuoni wa Maka, kisha baadaye akarudi mji wao Rashid. Pale akaketi kwa wajomba zake Bazara, akapenda kuoa kwa Ali al-Habshi, wa fil biladi sadatu al-Habashia. Akaoa kina Habshi, akapata watoto wake wale wakubwa Omar na Hamid na Hadun na Khadija. Kisha akaenda mji wake Rashid, na hapo alikwenda kwa ishara alipata kwa Sayyidatina Khadijatul Kubra, aende zake Alguera. Alguera ni mui uko yule majabali. Alguera ni tasghiri Algara. Algara ki Hadramuti ni kijabali kidogo kiko mahala peke yake, na ndani ya kijabali kile kuna jabali kidogo mkula Arak, mzinga kula Arak. Akaketi pale katika mwaka 1260 baada ya kutoka Maka, na akapokea sana na mashekhe wa kule, wakampenda sana Al-Habib Muhdhar kwa ilmu yake, kwa ushujaa wake, na waliompenda zaidi ni Ali Bages. Kisha baada yake akaoa mke mwingine. Baada ya kufa mke wake wa mwanzo akampata Habib Mustafa na Muhammad na Saleh. Hawa katika Sheikh Abubakar bin Salim. Al-Habib akaishi pale Guera, pakaamirika pale Guera. Na yeye alikuwa kazi yake yeye ni kusoma elimu, na alipata ishara zamani kabla hayaya kwa Sheikh Ba Makhrama, Umar Ba Makhrama aliyekufa mwaka 952, alishiria kutoka mtu sampuli kadhaa. Sheikh Ba Makhrama aliwashiria wale mawali wakubwa wote, Ali al-Habshi, Al-Hamid bin Hasan al-Atasi, Al-Mihdhari. Alikuwa kazi yake kishiria. Tena akaketi hapo akafanya kazi, na kazi yake kafaulu sana, sababu alikuwa ni mtu akisomesha na alikuwa halali usiku kabisa, ila muda mchache, na kila usiku alikisoma khitma mzima, kila usiku robo ya khitma alikisoma ndani ya sala tahajudi, robo tatu alikisoma nje, na ikaendelea hali yake ni hiyo, na alikimwona mtume yakadha. Na yeye ni katika mtu ambaye kwamba alikuwa ni mtu mkubwa sana katika watu ambao kwamba waliopatikana. Alifukua kaburi yake mwenyewe, akahungia kisomea ile kaburi yake na akilala kuiedhea katika kaburi yake. Ndani ya kaburi yake alifukua mwenyewe, alisoma khitma 7000 khitma, na wengine kwamba 18,000 khitma alosoma. Na alikuwa akitoa sadaka saa zote, na alikuwa mtu mtawadhi, karimu. Ama ukarimu ni nyumba yao, hata wale watu vijana zake, hata wayukua zake, kila mtu alikwenda Alguera alikiwa na ukarimu sampuli ya ajabu. Sote tulikwenda utaona ule ukarimu na mnalokifanya watu wa Alguera ni ajabu. Na yeye alifanya kazi kubwa sana baada ya kusoma kwa mashekhe zake, na shekhe lake mkubwa ni Al-Habib Hassan bin Saleh Al-Bahr Al-Jufri. Huyu ndio shekhe lake mkubwa kabisa Al-Habib Hassan bin Saleh. Na mashekhe zake wengi kina Hadun bin Hud, Habib Abdullah Balfaqi, na mashekhe Baashan mwenye kitabu Shal Karim. Na alikenda kusoma kila siku akitoka mwini kwao akaenda Baashan, Ribat Baashan, akaenda kusoma. Na aliwahi kusoma Maka kwa mashekhe sana. Na katika shekhe lake mkubwa kibarzakhi ni tumezonena wa Sheikh Baharun Nur Yusuf bin Hamad. Na wanafunzi wake ni wengi sana. Kwanza vijana zake wote walisoma kwake, Hamid, Hadun, Muhammad, Mustafa. Kisha na bwana wakubwa wale mashekhe walikuwa pale Wadi Duan, mpaka Al-Habib Abdurrahman al-Mashhur Mufti Hadramut alisoma kwake, Al-Habib Ali al-Habshi alisoma kwake, Al-Habib Darus bin Umar al-Habshi alisoma kwake, Al-Habib Ahmad bin Hassan al-Atas alisoma kwake. Alijenga msikiti wake mkubwa kule Alguera, Ambao msikiti wao ulipata ishara na huko mpaka sasa, na ni msikiti ambao kwamba Al-Habshi aliusifu akasema fil Guera bana masjid wa indahu manara. Na msikiti kama hono una nuru, ukiuona utaona ajabu. Ni msikiti sampuli nyingine, sio kama misikiti yetu. Msikiti wake wa mwanzo aliojenga ni mwaka 1253, na mtu wa mwanzo aloswali na Habib Hassan bin Saleh al-Bahri, na akatengeza nyumba yake karibu, akaweka wanafunzi akiwasomesha akiwa yeye. Al-Habib bin Muhdhar alikuwa na taaluki kubwa Sayyidatina Khadija sana sana, alikuwa na taaluki kubwa ya Sayyidatina Khadija Umm al-Mu'minina, na alikipenda sana kwenda kumzuru, na kasida zake zote alikishaua kwa Sayyidatina Khadija. Hata ida sharia utaona yote ni kumsifu Sayyidatina Khadija. Na akatunga ida sharia zile za mwanzo, alitawasal kwa mashekhe wa Wadi Doan Alaiman peke yake, na alianza kutayamii kwanza. Ida sharia ilianza Hud, akazake mpaka Enat, akazake mpaka Tarim, akaseun, akapitia Ghuraf, akapitia Masila, akatama maina ya mia ambayo kwamba mashekhe zake, akazake mpaka kashika Shibamo, mpaka sikilia kwao. Hakutawasali kwa mashekhe wote, alitawasali kwa mii kwanza. Aliposikia Doan ndo akataa mashekhe yake Doan tu. Kuna watu wajanja kwamba ida sharia ni kusifu masharifu tu. Kwanza kusifu masharifu ndio Uislamu. Mtume na yeye udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti. Sayyidina Abubakar Siddiq, hadithi sahih al-Bukhari, na yeye urqubu Muhammadan fi ahli baiti, muheshimuni mtume ukiheshimu jamaa zake, ndio Uislamu. Lakini pia hakufanya. Wengi si masharifu waliotaka katika ida sharia, na wengi si wakubwa wale wataka kutaika. Hakumtaa Faqih Muqaddam, hakumtaa Sagafu, hakumtaya wengi, hakuwataya. Ametaya mashekhe wake wa doani katika silsila yake ya ilmu tu, na wengi si masharifu waliotaya. Hizi chuki hazina maana, tuondosheni zile chuki. Na Ahlul Bait wakitaya ni mahala pao, wamefanya kazi. Wewe tueleze ni nani waliofanya kazi katika dunia kwa shinda wao. Sasa sisi tukiana zile chuki zetu ni ugonjwa. Al-Habib Muhdhar una kiswa chake ambao kwamba ndio cha ajabu. Alikuwa anakusali Juma Maka, siku ya joto, siku ya msongano, zahma. Khatibu kwa sababu ameona watu wameazana msikitini, katoa khutba mrefu sana, watu wakahutokota kwa joto. Alipokwenda kuswalisha akaenda kasoma alam nashrah na inna atainaka, kinyume cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kana yutilu salah wa yakhsuru alkhutba aljumuiya, swala kwa mrefu, khutba zilikuwa fupi. Sasa watu wa kisasa khutba ndio mrefu, swala ni fupi. Utaona memapu jana sana wadhuha, alam nashrah, kinyume. Kwa sababu nini wapate kutoa khutba, na watu wa khutba ya Kiswahili ndio watatoa nusu saa mzima. Safari mwako umetolea khutba, tumekwenda kula, tumemaliza, watu tumeketi ngoja gari robo saa, khatibu kalikutoa khutba tu. Sharia gani? Khutba Mtume na inna qisara khutbati almar'i wa tula salatihi ma'innatun min fiqhihi. Ukimwona mtu toa khutba fupi na swala yake mrefu, ndio ina elimu huyo. Ukimwona khutba mrefu swala ni fupi, huyo ni jahili. Uchache takazitukuana zile khutba. Basi Sayyidina al-Muhdhar alikasirika sana. Alipomaliza khutba aliinuka tu, akaambia wewe umekwenda kinyume na sunna wewe. Kampiga unasimba, akamtandika ule khatibu kweli kweli. Ule khatibu kapiga mayowe, kuna mwa Hadhramia amenipiga hapa. Muhdhar akamwambia wewe si ndiwe, mimi si Hadhrami, mimi ni mtu wa Kimaka. Walioyo kwa mimi mtu Hadhrami, usinene utakalo hapa. Basi Habib Muhdhar akamwambia sisi hapa ni kwetu, naarifu albatha wa taarifuna wasafa walbaiti alafna wala almala wa khaifu mina fa'ala man hadha wa kuna wa kuna. Sisi ndio wenyewe Maka. Kafujo hapo, mfalme kapata habari, kabaka mweteni Muhdhar. Muhdhar kanaendeka sita kwa Sayyidatina Khadija. Alipokwenda kuba limefungwa, likafunguka lile kuba.
Akaingia ndani. Jamaa alipokuya wakaenda katika funguo, kifungua hawamuoni ndani. Kwanza akasikia sauti yake, kisha baada yake hawamuoni. Baada yake alipokuwa hawamuoni wakarudi kwa Bwana Sharifu wa Maka. Alikuwa ni Sharifu au ni Rafiq. Na hapo alikuwa mwaka 1250. Ule Sharifu au ni Rafiq astaajabu, masharifu wa Maka, kuna masharifu wa Maka. Maka kwa muda wa miaka 950 ilitawaliwa na masharifu. Na Madina kadhalika, masharifu al-Hasanina na Hussein, sio sisi. Sisi tukutawali popote, bali sisi Sayyidina Faqih Muqaddam alishika upanga akauvunja hata kizita. Lakini kuna masharifu wa Maka walitawali. Walipoondolewa waliondolewa na mawahabi. Na siku mawahabi walipoingia Maka waliwatinda masharifu karibu ya haram 300 kama kutinda kuku. Wakahuwatinda namna hii ni hasa. Lakini pamoja na kutindwa ndani ya Maka kuna masharifu 86,000 sasa. 86,000 Maka na dhawahi zake. Madina kuna masharifu karibu 15,000. Jidda kuna masharifu karibu 10,000. Zaidi ya laki masharifu yuko pale Maka na Madina na Jidda basi. Sio sisi Alibali, Alibali kidogo sana wamekwenda karibu, lakini wana madhara. Basi Sharifu ni Rafiki akaenda akamuita, wakasikizana, akamwambia basi mimi nimekuwa sitaki tena kudhuru, nitakutabaruku na wewe, keti hapa Maka, nitakupa utakacho. Akamba siwezi kuketi Maka mimi. Mamangu Khadija ameniambia nikaketi Alguera, si kwa khiari yangu, ni ishara. Akarudi akaenda keti Guera, na hapo ndo akaanza kufanya kazi na kazi yake ikafaulu. Alitunga kitabu zingi, alitunga dua zingi na akafaulu sana, na akaishi maisha mazuri. Na alikuwa yeye apenda sana majalisi ya kheri, na mtu mbona unadhihaka sana. Yeye alikufa katika muji wa Alguera usiku wa Khamisi tarehe 7 Safar 1304. Mazishi yakawa makubwa sana, hayaonekana katika doa ni mazishi makubwa kama hayo kabisa. Akazikwa katika kabri yake aliyofukua muda wa miaka 30 akaisomea Qur'ani. Ziara yake hufanywa usiku wa yeo Hida Sharia. Yeo ndio kuna ziara kila mwaka, Lailat 11 wa Safar, ndio sasa hizo wenyewe hufanya ziara, na sisi pia tumetabaruku na yeye. Huyo ndio Al-Habib Al-Muhdhar. Kwa ufupi tutakoma hapa, tumeeleze Al-Habib alikufa mbele ni Al-Habib Ahmad Al-Badawi, lakini kwa kufuata tarikhi huyu tarehe 7 tutamshika Al-Habib Umar bin Sumait, alikuwa ni tarehe 9. Al-Habib Umar ibn Ahmad ibn Abu Bakar ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Muhammad bin Zain ibn Sumait, babu yake yule Muhammad bin Zain mwenye tuka ya Maulaya. Babu yake Al-Habib Abu Bakar amezikwa Ngazija Itsandra mjini, na babake Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait amezikwa Unguja Malindi, na Al-Habib Umar alizaa hapa hapo Itsandra mjini, na akasoma pale kwa mashekhe, akasoma kwa babake na babu yake na kwa Sheikh Muhammad Maruf Al-Kabir, na akasoma kwa mashekhe kadha kadha, kisha akaya Unguja akasoma kwa mashekhe wengi. Yeye alizawa mwaka 1304, mwaka alikufa Al-Habib Muhdhar, kabla ya kufa Habib Muhdhar kwa mwaka mmoja 1303 yeye akazaa, akayewa na babake na akasoma kwa ulamai wengi sana. Mwenyezi Mungu akampa fati, maanake babake ndiye mwanachuoni mkubwa katika Afrika Mashariki mpaka sasa. Abdullah Saleh Al-Farsi pamoja na kupotoka kwake aliandika katika kitabu chake, hapajapatepo Unguja kujiwa na mwanachuoni mkubwa kushinda Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait, na hapajapatepo Unguja kujiwa na wali mkubwa kushinda Sheikh Abdullah Bakathir. Al-Habib Umar akasoma, babake akampeleka Shibam kwa Ali bin Sumait. Shibam ni katika mimi kubwa yenye natihati sahaba, majumba ya makubwa yanojengwa miaka 800 ya udongo, hayavui hayaanguki. Nyumba zetu muda baada ya miaka 20 waziri alikuwa amekuya.
Waiyaki, waziri wa Kenya huyo. Waziri mwenyewe akatoka pasipoti akaenda immigration kuisha muhuri. Al-Habib Omar ambaye kwamba ni mfalme alikwenda bila pasipoti. Kulikuwa kuna mawaziri wawili siku hizo, Waiyaki kwa muannathi na Waiyaka kwa mudhakari. Waiyaka wa Tanzania, waziri wa Tanzania kule Waiyaka, wa Kenya kule Waiyaki. Picha ile ya kushuka ndani ya ndege una Omar Saleh, ile picha hasa alishuka katika ndege na mnalipokewa. Al-Habib Omar una mengi tukieleza wakati kwa mrefu sana. Katika mambo yake kwanza hakuna mtu tuga wakati kama yeye. Hataki mambo hafla mrefu yeye, hafla yake saa moja saa moja nusu imalizike. Hataki kuzungumza na watu kwa urefu kwa wengine wakakosa. Akaenda nyumbani kwa Sheikh Saleh Aliyan. Katika mtu aliyopata bahati ni Sheikh Saleh bin Salim Aliyan. Huyu ni mtu mwenyewe zamani kwa ni mtu wa kawaida tu, lakini kwa bahati nzuri akapambana na mzee wetu Sheikh Saidi, wakapendana, na kupendana ni ruhu. Wakapendana sana. Akapendana Sheikh Saidi, Sheikh Saidi mwenyewe na Habib Mashuhuri na Habib Omar akamfunganisha. Sasa Al-Habib Sheikh Saleh Aliyan akawa ndio mtumishi wa Ahlul Bait. Hata Habib akamwambia wa Sheikh Saleh, qul li Saleh اللي حصل ما هو قليل واللي حصل يكفيه. Kanaambia mwambie alopata si machache na alopata atamtosha. Wakahabaibi wote, kwanza mzee Sharif Saidi ushukia kwake, kisha Sharif Haddadi kabla kuwa na nyumba alikushukia kwake, au kama amekwenda safari. Al-Habib Omar mpaka kufa kwake alikuwa hana nyumba ile ile, yeye Sheikh Saleh atoe ruhusa aende mahala kadhaa. Basi tukafanya samai pale, na yeye ni mtu ambaye kwamba apendekeza sana. Sasa una chumba chake maalumu na chumba cha wageni. Wageni wote wakiti pale chumba. Chumba dhiki kweli kweli iko cha wageni, kwa kuketi tungia watu 20 huyazana. Je, wageni watalala namna gani? Huko Al-Habib Umar bin Abdullah Asafiri Mutajawil amekuwa pale kumgoja Al-Habib, amevaa juba lake na alfia yake na ziatu zake, amechoka bwana, amechoka mie bwana, nitalala hapa. Basi Al-Habibi vua juba, vua alfia, kama bwana akitokea nitafanya vipi? Akalala na juba lake na alfia yake na ziatu zake. Al-Habibi akiwa tayari humwita moya moya, كيف حالك؟ كيف والدك؟ كيف رتب لك الفاتحة توكا كيف حالك؟ Basi moya moya tamandama kula mtu amuulize shida yake, dakika moja haitimu, huzungumza na watu wote, kisha utoka majlis am akazungumza na wao. Al-Habib Omar una karama nyingi, siwezi kutolea karama nyingi. Alipokufa mzee alikuwa anataka kutoa pole katika mwanzo mwanzo mfungo 5. Walikuwa watu wengi sana kutoka Hadramuti, kutoka wapi, kina Sheikh Fadhili Baba Fadhili, kina nani, na yeye Habib Omar akaa na jeshi yake. Nikapata salamu saa 4 ya mchana, yeo Al-Habib Omar, kesho Al-Habib Omar atakula chakula Malindi mchana, kisha baada yake atakuwa Mambrui na atalala Mambrui na atakwenda Amu pia kumzuru Al-Habib Saleh. Siku ile sina peni mifukoni, na siku ile hakuna ngumu kama senti. Nimeketi usiku nimefikiri nitafanya nini Al-Habib Omar, na atakuwa na watu 20, na 20 si 20, kuna wa Malindi, kuna wa hapa, kuna nani. Nimeketi piga na mshangao. Alfajiri kitoka msikitini nimekwenda kupumzika, usikia mlango umegongewa. Ustadh Muhammad, shilingi 100 hizi zako. Ule mtu mpaka leo simu hiyo hata sura zake. Shilingi 100 ni zako. Simu hiyo sura zake, simu hiyo alikuwa mweupe yule mweusi, kanipa shilingi, niko kitu nyumba hii hapa. Kanipa shilingi 100, kapa jamaa nyumbani na kina mama na ukhti, kaambia isarifuni mpaka imalizike. Msiniambie tena hiyo hiyo shilingi 100. Tukatengeza chakula, watu walikuwa zaidi ya 50 usiku. Nyumba alishukia ni hapa ya Muhammad Naji Al-Habib Omar. Wakati kuna chai kumekatiwa kandani kumeao, utafikiri ni nusu ya karamu ya ziara pale. Kina Sheikh Omar alikuwa yuko hapo. Tukana chai watu wote wakana na zikabakia, na asubuhi tukapa chai asubuhi kwa shilingi 100. Wakana tusaidia 100 usiku na mtana na mengi. Nilipotoka kasida yangu anayo watar, alifurahika sana. Kaambia nitolee, akamtolea. Kisha ambia mahu min kalamik kalamu alburi, hasi maneno yako haya. Haya ni maneno ya Buri. Nilipokuwa Ngazija ikanilazima nimtolee kasida kila siku mara 3 mara 4. Kasida nilomtolea ni 120 kwa muda siku 20, na nikiziandika mimi mwenyewe kifurahika kutolea Habib Omar. Nimemsomea manaqibi ya watu wote. Kimsomea kasida Hassan Badawi, Laysa algharamu, kamba hadha ma huwa min kalam Said Hasan, hadha min kalam Al-Habib Saleh. Al-Habib Omar ndio alipangiwa afungue hii Madrasati Nur hapa. Madrasati Nur kama tumezoelezwa ilijengwa na haraka za watu alipomwona Ahmad Khatib, Dr. Ahmad Khatib ule alikuwa yuko ziarani, na ingawa maskini tusikitika ameingia upande wa Shia, lakini kijana hakuna mtu aliyosoma katika jana Afrika Mashariki kama yeye. Kwanza tumesoma pamoja amo mpaka tukamaliza, ikatofauti mimi na yeye ni wa kwanza na wa pili. Kisha baada yake akaenda kusoma Unguja kwa ulamai kina Habib Ali Badawi, Sheikh Salman Alawi, kina nani kina nani. Kisha akasoma Sudani kwa ulama ya Sudani. Kisha akasoma Kiingereza akapata diploma, akasoma Kifaransa akapata PhD, akasoma Geneva akapata economy, akasoma sijui wapi, akaona shahada 7 za alamia ambao mimi sina hata moja. Hata wale muhafidhuna Ustadh Muhammad hata mimi na shahada kumshirika, mimi sina shahada kabisa. Lakini hao mwenye shahada haya anaonyesha shahada yake faida yake tu basi, na mimi muoneshe kutokuwa na shahada faida yake. Mimi nina ijaza, sina shahada. Ama khatibu alipokuwa ni kijana hapa akatoa khutba katika maulidi, jamaa akaathirika, kina Sheikh Omar Salim Batefu, Sheikh Omar Al-Amudi, kina Mzee Naji na wazee wa Mambrui wakakutana pale pale, tujengeni madrasa. Kwa nini si kushindwa? Wakamshauri mzee, mzee akamwambia mkitaka jengeni na sisi tutaka tujenge hapa hapa. Jamaa mwingine atakajenge kule ndio muwe kabla ijengwe hapa hapa, kuna kishamba cha Mshauri Rahmani pale, akapewa zile gharama zake za kishamba, ndio kajengwa madrasa pale katika ardhi ya Riadha. Na akafikiria ndiko aina gani, akana hakuna mtu alinufaisha Mambrui kama Hababa Nur. Ndio akamkula nini Madrasatun Nur kwa ajili ya Hababa Nur binti al-Habib Saleh, kwa sababu ni mama zao wote, ni mzee wao, ni mama Sharif Saidi, ndio ile Madrasatun Nur. Siku akafunguliwa kalikuwa Al-Habib Omar, aka Al-Habib Omar, aka Sheikh Muhammad Qasim, aka Sharif Khitami, waka ulamai hapa kukamiminika na picha ziko. Ukaenda kwa Muhammad Ali Abdullah Abud Toba utazipata picha nyingi sana unazo, na pengine Muhammad Omar Al-Amudi pia unazo kule nyumbani kiasi za kufunguliwa Madrasati Nuri na Al-Habib Omar na kina Sharif Saidi wako na mashekhe wakubwa kubwa. Ndio ikafunguliwa Madrasati Nuri tarehe 30 Rabiul Thani mwaka 1382, tarehe 30 ya Septemba mwaka 1962. Kwa mpango mwingine kama mimi mwenye kusomesha hapa, masala hayakubali kueleza kwa urefu, lakini inshallah taala Madrasati Nuri iko hapa hapa na itarudi. Ile ni fitna iliingia, kisha baadaye itarudi kwa namna ya miujiza na nyinyi mtaona.
Inshallah.
Kisha baada yake Al-Habib Omar akaishi maisha mazuri, akaanza akaishi Ngazija. Ngazija alikuwa ina lake kule Al-Habib, mahala popote moyo wote. Ukinipeka ni nyumbani kwa Al-Habib, utapelekwa Al-Habib Omar. Unguja likemkula bwana, mahala popote Unguja ukiweko Kizimkazi, ukiweko popote Tumbatu, ukiweko wapi, mwenye gari mpeleka kwa bwana, atapeleka kwa Habib Omar. Kwa sababu hiyo Al-Habib Omar ni mtu ambaye kwamba aliniambia mimi hasa, akaniambia ajdadi sabaguni wa ma hasalu mithla hadha ma hasaltu ish hadha sir, babu zangu wamenitangulia lakini hawakupata niliyopata mimi, siri hii ni nini? Ndio Habib Omar ndio huyo alikufa Ngazija katika tarehe 9 ya Safar 1949 96 300 akafa, kazikwa. Ziara yake ni yana imemalizika na sio tumemkumbuka. Watatu ambao tutamaliza ni Al-Habib Ahmad bin Habib Saleh bin Alwi bin Abdullah bin Hassan ibn Ahmad bin Abdullah sahib at-Tuyur bin Ahmad ibn Harun Jamal al-Layl. Huyu ni katika watu wakubwa sana. Mamake ni Sayyidat Fatima binti Abi Bakar Shirazia, mwanamkaa ambaye kwamba yeye ni katika nani? Nyamankodo, katika makabaila Kingazija. Mwenye Badawi alizawaamu mwaka 1304 na akayewa na babake Al-Habib Saleh.
Na akapata kuiona ami ya babake Al-Habib Ali bin Abdullah. Akasoma kwa mashekhe wa amu wengi sana, na alikuwa una tabia mzuri sana. Alikuwa haulizi chakula, hashughuliki na dunia, alikitumikia watu hao, hakumuudhi babake wala mamake kabisa, na alikisikiza amri mpaka wakati mwingine babake akiwa mkali. Siku moja kuna mawe kama haya nyumbani hapa, Habib Saleh kababa Badawi, haya mawe nitaka uyaondoshe. Huelewa iye lugha mimi kabla mutamani, haya mawe nitaka uyaondoshe. Maana yake nini? Awaambie wanafunzi wakaondoshe mawe. Basi mwenye Badawi kuambia na babake haya mawe nitaka uyaondoshe, alifungua mwenyewe kahuyaondosha mwenyewe. Habib Saleh Badawi husomesha nini balagha hazikuelewi kamwe, eh? Bana al-Amirul Madina hujenga mwenyewe, eh? Atambia takamayo yondoshe mko huiondosha mwenyewe mwenye Badawi. Mwenye Badawi akaenda sokoni alikinunua samaki zishazi karibu 20 30, akapekea watu sokoni na senti. Mwenye Badawi atosha. Nyanya yetu Mama Khale ameniambia sikumbuki kumwona mwenye Badawi kulala. Mke wake hakumbuki kumwona kulala. Huwa hulala lini? Alimwambia baba, akamwambia mjomba, maana Sheikh Said alimuita mjomba na Sheikh Said kumuita yeye mjomba. Mjomba, mimi nimesoma kwa babangu miaka 18 saa 8 usiku, Ihya Ulumuddin na zitabu zingine, na hakuna aloniona. Mzee akamwambia sikumwona, nilikuona wewe unaenda kusoma baba pale pale unaona kwa kwenda kutalii, wakati kusoma hakuna aloniona. Miaka 18 saa 8 usiku darasa, akimaliza yeye msikitini, baada ya kuswali ende ziarani ya zuru mpaka saa 1 kasorobo yasomesha darasa mpaka saa 2:30, saa 2:30 afanya watu dawa mpaka saa 4, saa 4 asomesha darasa mpaka dhuhuri, baada ya dhuhuri afanya watu dawa mpaka saa 8, saa 8 asomeshe mpaka alasiri, alasiri afanya watu dawa mpaka karibu ya magharibi, magharibi asomeshe tena, baada ya isha asomeshe tena. Huo ndio mwenye Badawi. Yatosha siku ya kufa, anashukuru Mwenyezi Mungu, sikumbuki kuwa nimemuasi hata siku moja. Kumuasi maasia ni mangapi? Abdullah bin Abbas anahia ila 700 aqrab, zaidi ya maasia 700. Chuki ni maasia, hasadi ni maasia, moyo peke yake una maasia 30, na kula kiungo una maasia 3 mpaka 10. Hakumbuki kuwa amemuasi Mwenyezi Mungu, kisha kana limithli hadha falyamal alamilun. Alikuwa ni msomeshaji, amewasomesha wengi, wengi wamefaulu. Katika wanafunzi wake Barizina na Al-Arif Billah Al-Habib Muhammad ibn Adnan Al-Ahdal, Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi, Said Ali Badawi, Sharif Saidi, Said Omar bin Ahmad Sagafu, Said Muhammad bin Ahmad Sagafu, na wanazuoni wa Kiamu na watu alikisomesha, na akasomesha watu mbalimbali kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kina Sheikh Said bin Ahmad, kina Sheikh Ali bin Ahmad Mkilindini, kina mashekhe kutoka wapi kutoka wapi. Na mmoja ambaye kwamba alitolea kumtumikia ni Sheikh Omar Dima. Sheikh Omar Dima alikuwa yeye hapa fahamu yake mzito, lakini alishikwa na adabu na akapata ufalme ndani ya Tana River. Kila mtu wa Tana River amefadhiliwa na Omar Dima. Na wa pili Sheikh Juma Vanga alikuwa fahamu yake mzito sana na alikipenda kulala sana, mpaka jamaa alikimtukua na jambi akimtia birikani hasa na yeye umelala. Lakini kwa halali wakati kula alikuwa wakati kula pia alikilala. Maana alama mtu kwa usingizi kulala wakati wa kula, na mtu kusahau pesa. Ukimwona mtu asahau pesa unasahau kweli. Ukimwona wakati wa kula amelala una usingizi kweli, lakini baada hapo ni urongo, ni barnamiji tu peke yake. Sheikh Juma Vanga akandio digo mzima, mezikwa Kikoneni na ingawa kaburi yake imetupa, lakini hakuna mtu alofadhili kama Sheikh Ali Gunda wote kwake. Mwingine aliyofadhiliwa na mwenye Badawi sana ni Sheikh Bereki, Sheikh Muhammad bin Ahmad Al-Bereki. Huyu ni katika mashekhe wakubwa sana, alikuwa fahamu yake mzito sana, lakini adabu yake na tawadhu yake na muadhaba wake, mwenye Badawi mwenyewe kabla nenda kaiongoze Mombasa. Mombasa umeona yote amebarizi ni kwa ajili ya Sheikh Bereki. Umeona yeye Mombasa. Hao sikia kina Sheikh Abdurrahman Hatimi, kina nani, kina Al-Kindi, kina nani, kina nani, kina Badawi, kina nani, hawa makadhi wote usikiao, wote hao wote wamesoma kwa Sheikh Bereki. Sheikh Bereki amesomesha bila kupumzika miaka 70. Amesomesha. Na wakati wake ni ule ule, habadiliki. Mwenye Badawi alikuwa ni tabibu mkubwa sana. Amefanya dawa watu wengi sana sana sana.
Ye utabibu wao walipatikana kwa Sheikh Said Muhammad At-Tayyib Al-Makki, mmoja katika Abu Tayyib Makki, katika matabibu walitoka Maka, walifukuzwa na mawahabi wataka kuuawa, wakaya huku wakapambana na kina Sheikh Saleh Karani wakasomesha, na kina Mwenye Badawi akapata baraka, na ndio mzee wetu akasoma kwa wao. Akahosha Muhammad Tayyib Makki alikuwa ni tabibu wa daraja ya mwisho. Said Barghash alikuwa mgonjwa, akatabibu kutoka Ulaya kumwangalia, akamwambia huyu mfalme baada ya wiki atakufa. Jamaa kangia hamu sana, wakamuita Said Muhammad Tayyib Makki, wewe ombea balozi atakuja hapa, hiyo itoe salamu, kuna ambassador wa Kiingereza atakukutembelea, utakuwa vipi hapo? Utakuwa umeshughulika na manini? Ambassador wa Kiingereza hata hakushughulika kama Mwenye Badawi. Akapa kitaka aweza kuya. Alikuwa fuatana na mzee hapo. Alipokuwa yule balozi Mwenye Badawi hata kushtuka kama keti kama kawaida tu. Akabari Sharifu, habari gani? Jambo si jambo. Habari gani? Nzuri. Amekuja kuzama, basi mshakuniona ruhusa nda zako. Basi mshakuniona nda zako. Hata hana habari, maana akashtuki na dunia. Yeye alikuwa kwanza tu dunia, alikuheshimu, yukrimu al-fadli wa yatalafu al sharaf, lakini kwa watu wake ni wale wanyonge wanyonge, maskini. Mwenye Badawi ni siku ya kufa, nena mimi sikumbuki kumuasi Mwenyezi Mungu. Akafa Lailatul Ahad, yeye hasa tarehe 11 Safar 1358. Baada ya kufa kwa muda ndio kazaa mwenye baba, ndio kamkula mwenye baba. Kijana wake mkubwa ni Al-Habib Ali Badawi, na jana zake wa kiume wote wakasoma na wote watumikia dini, kula mmoja upande wake na kula mmoja na mahadafu zake na mama zetu, na alhamdulillah, na kazi ya Mwenye Badawi ndio yaendelea mpaka sasa. Na yeye alikuwa kusoma maulidi hapa miaka 5 kwa amri ya Habib Saleh, maulidi ya kwanza mpaka miaka 4, miaka 5, kama tumezoeleza katika kaseti ya maulidi kwa urefu. Inshallah taala hapa tutakomeka. Leo tumekuwa hida sharia mrefu kwa kumbuka bwana kubwa kama hawa. Sasa inshallah taala tutasoma surati Yasin, baraka yake na siri zake ziwasikilie hawa na wazee wetu wote. Siku ile Habib Muhdhari ndio alikufa, siku alikufa mamangu tarehe 7 Safar, ndio siku alikufa mama tarehe 7 ya Safar, na amefuatana na yeye pia tutamtia, sababu mwenyewe ameingiza kama ule msiu. Mimi sina amali mimi, lakini nitangoja siku ya kiyama, kiona maiki bwana kubwa yao nitakwenda kuitia kachikachi, kile mwenye Mbakari, kile mwenye Muhammadi, nitaitia kachi. Ule malaika atapenda nani we? Atakuwa sina la kujibisha. Kile mwenye Mbakari mwacha picha na picha. Basi nitakuwa nimecheka hata mimi picha tu basi. Na si pia inshallah tutapita kwa baraka zao. Mwenye nia mzuri atapata. Hapa tofauti ni nia, innamal a'malu binniyat. Ukiona umefanikiwa baada ya sharia, kweli watu hawa wakupenda. Ukiona umeharibikiwa baada ya sharia, basi khasira dunya wala akhira, dhalika wal khusran mubin. Haya si masala ya matezo, wengi sana tumewaona. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, atupe siri zao, wagonjwa Mungu awape afya, waliotuhusia hasa wana wagonjwa, ndugu yetu Said Ambari una ukhti yake tabani, ametuhusia hasa tuombe dua. Wengine wagonjwa zao kwa hospitali, wengine wagonjwa wako vitandani, tukitaya ni watu wengi sana, wengine wazee, wengine Abdul Malik. Basi ni wengi sana. Kila mgonjwa inshallah Mwenyezi Mungu ampe afya, na kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo yake, na sisi atupe baraka zao na siri zao. Tutasoma Yasin kwa nia mbalimbali, kwa nia Mwenyezi Mungu awarahamu hawa mashehe zetu na mashehe zao na wazee wetu na kila alotumikia msikiti kama hunu tangu mwanzo mpaka mwisho, kila alotumikia msikiti, wazee, ndugu, kujenga, kusimamia madarasa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Na kila ambaye kwamba una fadhila amesaidia jambo la kheri, Mwenyezi Mungu amrahamu. Na wale tukishirikiana nao katika hidayah sharia wote Mwenyezi Mungu arahamu. Tutieni nia mzuri na kila mtu ahudhurishe nia yake, tukisha tutakwenda kutabaruku. Leo imekuwa hidayah sharia mrefu, sababu hiyo ndio siku ya hidayah sharia hasa, na hakuna tena hidayah sharia mpaka mfungo 8. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fa ila adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر خشى الرحمن بالغيب بشر مغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا اطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دوني آلهة يريد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قوم من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآيات لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم ما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى إذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا لو شاء الله طعما إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم ويخصمهم فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من أجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخنا على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون نفي ومن شرب فلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم ولا هم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وقال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم نستودعك ونستحفظك دياننا وأبداننا وأموالنا وأهلنا وأنفسنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وحرزك وحيازك وجوارك وحصنك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد وشر كل شر إنك على كل شيء قدير. تحصنا بالملكوت وتصل بالملكوت وتخلد الأموت. اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير. اصرف عنا الأذى شيء قدير. اصرف عنا الأذى شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحقنا بتقوى الاستقامة وأيدنا بجبة الندامة وتجنب الكرامة في الحال ما ترسنا بالله ترسنا بالله ترسنا بالله من ساق عرش الله إلى قاع أرض الله من عدونا عدو الله بمئة ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن عمر هذا المسجد أو صلى فيه أو تصدق به سابقا ولاحقا ولكافة أموات المسلمين وإلى أرواح من قصدنا لأجلهم خاصة Al-habeeb Ahmad bin Muhammad bin Ali Al-Mihdaar والحبيب عمر بن أحمد بن عبد الرحمن بن أبي بكر بن سميد والحبيب صالح بن أحمد بن صالح بن علي جمال الليل ومشايخنا وآبائنا وذرياتنا وكافة من تعلق بنا إن الله يغفر لهم ويرحمه ووالدينا ووالدتنا الحبيب فاطمة بنت صالح بن أحمد وكافة مشايخ هذه التربة أجمعين، إن الله يغفر لهم ويرحمهم وينفعنا بركاتهم وينفعنا بركاتهم واهدنا حسنى بحرمتهم ويهدنا في طريقتهم في الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
آمين. بسم الله.